Of course mimi ni Twali karibu joni yangu na Saleh Jembe, tupige na story tu namna ambavyo ameiona national team Taifa Stars baada ya kuondoshwa kwenye mashindano ya CHAN, lakini pia isivyo bahati waandaaji wote wamekutana na hilo panga la kuondoshwa kwenye mashindano ya CHAN kwenye hatua ya robo finali. Tutazungumza naye hapa, lakini rasmi ratiba ya Ngao ya Jamii imeshatoka tarehe 16 Young Africans watavana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Lakini pia chingine kuhusiana na mtoko mpya wa jezi Young Africans umetoka. Amekuwa akilipigia kelele kuhusiana na rangi halisi. Young Africans wameamua kurudi kwenye rangi zao, wameachana na goldi na vitu vingine, sasa hivi ni kijani, njano na nyeusi, aina hata nyeupe imenyooka vile vile. Tuko naye hapa atueleze, lakini usisahau kwamba walisepa ipo ndani ya jezi ya Young Africans, hawajaacha kitu. Jembe kwema,
Alhamdulillah, mambo vipi?
salama, tuko poa kabisa.
Hey, niko poa, pole kidogo. Mambo yanae.
Timu yetu Taifa Stars imeondolewa kwenye mashindano, lakini waandaaji wote wameondoshwa kwenye mashindano kwenye hatua ya robo finali. Yapi maoni yako? Watu wengine kila mmoja anazungumza yake, ingawa tulienda uwanjani siku ile tulifurahi, tukaona hakuna deni kwa wachezaji kwa kile ambacho wamekifanya na benchi la ufundi, na watu waliendelea kula burudani pale nje ya uwanja.
Ya unajua mpira unachezwa hadharani na mashabiki wa Tanzania wamenifurahisha mimi sana. Wamekubaliana na hali halisi. Unajua kwanza sisi tulivyopangwa na Morocco, mimi nikaingia hofu sana. Unajua ukiangalia kama unavyozungumza CHAN, maana yake ni tunaangalia ubora wa zile ligi. Sisi ndio tulikuwa tumepangwa na ubora wa ligi namba 1 Afrika. Tulikuwa tumepangwa na Morocco na mimi nilikuwa natamani at least Morocco tungekutana nao kwenye nusu finali. Lakini nikasema kwa vijana walivyo na jinsi walivyoonyesha ile determination, uwezo, mapambano kwenye hatua ya makundi, nikasema hebu ngoja tuone battle itakavyokuwa, lakini end of the day tumetoka vijana wakiwa wamepambana, na nimeona kumekuwa kuna gumzo sijui la huyu alikosea, si Mzize alikosa bao. Haya mambo yote yaliyotokea siku ile ni mambo ya kimpira, lakini kilichotokea kosa moja, Morocco ametuadhibu. Level ya Morocco, unapozungumzia maandalizi ya wachezaji wao kuanzia clubs kwenye timu ya taifa ni level tofauti sana na sisi. Wao ni ile level ya Ulaya, lakini mapambano yaliyoonyeshwa na vijana wetu kwa maelekezo yaliyopewa na benchi la ufundi, mimi niseme kwa kweli wamejitahidi sana, na tuna jambo la kujifunza badala ya kulaumiana. Wale wenzetu sisi sijui kwa nini wametoka, kwa sababu ukizingatia Uganda ligi yao ni ligi ndogo. Kenya ligi yao ni ligi ndogo, na mimi nilikuwa natamani sana tukutane na Kenya. Imekuwa bahati mbaya tu kwa sababu walikuwa ni watu wenye mdomo, tungekutana nao tukawakong'ota wale ingekuwa ni vizuri sana, lakini tumekutana na Morocco, tumetoka na tumejifunza. Lakini watu wakumbuke, wakati tunajifunza, tumejifunza tukiwa tumeandika record ya kuingia kwenye michuano mikubwa ya Afrika kwa maana ya timu ya taifa hatua ya robo finali mara kwanza, na hii inatufanya tuwe tuna maandalizi mazuri baadaye kwenye AFCON, kutengeneza timu yetu na kuamini kama utakuwa bora na mmejitengeneza vizuri, basi kuna nafasi ya kufanya vizuri. Nafikiri ni jambo zuri zaidi. Kitu kingine, mashabiki, ukiachana kwamba walitoka wamefurahi siku ile, lakini walijitokeza kwa wingi sana. Ni jambo la kuwapongeza. Kama ambavyo tumesema wachezaji hawana deni, basi hata mashabiki hawana deni. Walijitokeza kwa wingi na wakaonyesha kwamba wanaithamini na kuipenda timu yao, lakini wakafunga vidomodomo vya wapiga kelele kutoka Nairobi na Kenya na kwa Nairobi Kenya, na wakaonyesha kwamba sisi hatuwezi kununuliwa tiketi na Wakenya. Unajua sisi ni matajiri kuliko wao, kwa waweza wakatununulia sijui tiketi, ni kama ilivyokuwa wamesema ile propaganda walioitembeza ambayo ilikuwa na mambo ya hovyo. Kwa hiyo kwa kifupi, tumefanya mambo yetu kwa uzuri na kwa ubora na tumefanikiwa sana. Niseme hivyo, tumefanya mambo kwenye ule niseme ubora uliokuwa unastahili. Tumetoka, bahati mbaya, tunaweza tukajipanga wakati mwingine tena.
Kwa namna timu yetu ilivyofanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN, tunaona mwanga mzuri kuelekea AFCON ya Morocco.
Yes, mwanga mzuri kwa sababu kuna nafasi ya kurekebisha wapi tunaweza tukawa tuna nguvu zaidi. Mfano mimi nilikuwa naona timu yetu ilikuwa ni kama ukipanga kikosi cha kwanza, benchi la ufundi halikuwa na nguvu sana, halikuwa lile ambalo linaweza likakutengenezea nguvu. Lakini bahati nzuri kwenye CHAN, kwenye AFCON tutakuwa na addition ya wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania. Tukijumlisha na hawa wachezaji tulionao, mimi ninaamini tutapata kikosi kizuri kinachoanza na benchi bora la wachezaji ambalo linaweza likatusaidia kuwa bora zaidi. Kwa hiyo hii CHAN inaweza pia ikawa sehemu ya kuangalia ramani ya AFCON kwetu itakuwaje. Ikiwezekana tufike tena robo finali au tufike nusu finali au zaidi ya hapo. Ni jambo ambalo linawezekana.
Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na mbinu za kiufundi za benchi lililopo la sasa, na reference ni mechi ya Morocco, mabadiliko yaliyofanywa, kutolewa mshambuliaji kuingiza beki. Tunaenda kwenye michuano mikubwa, unadhani ili benchi lililopo linatosha? Maana wengi wanaamini kwamba inawezekana ndio uwezo wao ulikoishia, tunahitaji watu wapya zaidi, hasa mimi mtazamo wangu.
Ukisema hivyo takukumbusha hapa tulikuwa na makocha wengi sana ambao tulikuwa tunaamini ni makocha bora na ni wakubwa, si ndio? Lakini hao hao makocha hawakuwahi kutufikisha tulipokuwa tumefika pale. Na nikukumbushe kitu kingine, watu wamesahau pia. Benchi hili la ufundi liliachiwa kazi wakati wa AFCON ya Ivory Coast. Baada ya kucheza mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, tukafungwa bao 2-0. Mechi iliyofuatia ilikuwa na Zambia. Benchi hili la ufundi ndio lilikuwa limechukua, kwa tulipata sare 2 kama unakumbuka. Lakini hata kwenye qualify ya World Cup kama unakumbuka, benchi hili la ufundi ndio tulikwenda kuwatandika Zambia kwao. Lakini benchi hili la ufundi limetufikisha robo finali ya AFCON kwa mara ya kwanza. Hatukuwahi kutoka hata kwenye group. Achana na hivyo, benchi hili la ufundi limefanya Taifa Stars kwa mara ya kwanza kushinda mechi 3 mfululizo kwenye michuano mikubwa kama hii ya Afrika. Maana tulishinda 3 tukatoa sare 1. Lakini usisahau benchi hili la ufundi kulikuwa kuna pre-AFCON. Sisi ndio tuliokuwa wa kwanza kwenye pre-AFCON, benchi hili la ufundi. Kwa hiyo tumepata benchi hili la ufundi, mnaisema ni benchi bora ambao linaweza kuongezewa, sio kuondolewa. Kuna vitu vya kuongeza kwa level ya Morocco brother. Yani unajua wakati mwingine unaweza kuwasikia mtu anatoa maoni yake, unasema ni kweli ana haki ya kutoa maoni yake, lakini hajawahi kuona namna Morocco wanajiandaa wapi, wanafanya nini. Mfano sisi tumekwenda kwenye camp ya Mohamed V. Unajua ukiangalia Morocco wanapokaa, sehemu wanaojiandaa, viwanja vyao, facility zao, wakati mwingine nasema hata kutoa tu sare na wenyewe ni kama vile kuwaonea, au kufungwa 1-0 na wao ni kama vile kuwaonea, kwa sababu vitu vile vinakuwa sio vya federation, ni serikali ndio imefanya vile. Na ndio maana mimi nimekuwa na idea, inawezekana nikawa napishana na watu wote, kwamba nafurahishwa na michango wanaoitoa serikali, nafurahishwa na msaada wanaoitoa serikali, kwa sababu hapo nyuma hawakuwa wakifanya hivyo. Labda imani ya timu ya taifa sasa hivi imeongezeka pia kutokana na ubora wa TFF wanavyofanya kazi zao. Lakini kuna kitu kimoja, hatupaswi kuwekeza maji ya kuliosha tunda baada ya kudondoka mtini. Badala yake tunapaswa kuwekeza katika upandaji wa ile miti, kwa maana ya mizizi. Mfano, nimemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema kipa asipofungwa atatoa gari. Ni jambo zuri kwa sababu wanawapa hamasa. Lakini kwa nini wasiwekeze kwenye makocha wa makipa, kwamba serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ikasema kwamba yenyewe kushirikiana na TFF inawalipia makocha wa kisasa kutoka nje, kwa maana ya wakufuzi kuja kuwafundisha makocha wa makipa hapa Tanzania, kwa sababu mbinu zinabadilika, makipa wetu wanabaki kwenye mbinu zile zile za zamani. Kwa nini waseme tunashirikiana na TFF kama mkoa wa Dar es Salaam, sisi labda Kigamboni tuna kiwanja cha serikali, tunajenga viwanja 6 vya football, watu watakuwa wanakwenda kufanyia training pale, kuziimarisha timu zetu za vijana, kuimarisha vijana wa Dar es Salaam na wa nchi nzima, na baadaye ili tuwe tuna timu bora za taifa. Kwa maana ya kwamba tuanze kujiimarisha kutoka chini, tusisubiri watu wameshafikia hapo, tuamini kwamba zawadi peke yake inaweza kutukomboa. Hii inakwenda moja kwa moja hadi kwenye serikali pia, kwamba mama anasaidia, ni jambo zuri sana. Lakini mimi bado nasema hivi, namshauri mama tuwekeze kwenye maandalizi bora, kuanzia kuwaandaa vijana mpaka maandalizi bora kwenye timu ya taifa. Timu yetu ya taifa sawa inakaa hotelini, lakini inaweza ikawa na sehemu nzuri nzuri zaidi ya kufanya maandalizi yake ili katika kutengeneza huo ubora. Tunakwenda tunapiga hatua, tunasaidiana hivi kwenye kuwekeza kwenye nini, lakini tunatakiwa kuwekeza chini zaidi kuliko kuwekeza baada ya timu kuwa tayari imeshakuwa iko juu.
Jembe, tuame tumeona.